Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Taharuki imetanda katika mpaka wa NAMANGA baada ya raia wa Kenya kuchoma matairi na kuzuia magari ya Tanzania kuingia nchini mwao kwa madai kuwa kuna mfanyabiashara wa kubadilisha fedha za kigeni raia wa Kenya mwenye asili ya Somalia ametekwa. Mmoja wa wananchi waliokuwa katika eneo hilo, Odinga Ngudu, amesema kuwa majira ya saa 3 ilikuja gari yenye namba za Tanzania kwenye ofisi ya mfanyabiashara huyo na aliondoka naye kuelekea NAMANGA upande wa Tanzania. Na amenukuliwa akisema kwamba tangu achukuliwe siku ya Jumanne usiku hajarudishwa na hadi sasa haonekani mtu huyo alipo. Hivyo wakimrejesha wataacha vurugu na wataruhusu magari hayo ya abiria na mizigo kuingia Kenya, alisema hivyo. Naye Simon Ledupa, mkazi wa NAMANGA ya Tanzania, amesema kuwa NAMANGA ni mpaka mkubwa na kuna watu wengi kutoka mataifa mbalimbali wanapita hapo NAMANGA, na mtu huyo wanaedai ametekwa na Watanzania si kweli, bali yumo humo humo nchini Kenya. Kwa stori zaidi kufahamu nini hasa kimejiri juu ya fujo hizi, endelea kutufuatilia, kwani Afrika Mashariki ni amani na upendo, hivyo wananchi hawawezi wakavuruga yote haya yakawa mabaya. Tanzania nchi yangu, Kenya nchi yangu, Afrika Mashariki ni yetu sote, tuidumishe kwa kutunza amani iliyopo. Hata hivyo, pia wananchi mbalimbali wameweza kupewa wito wa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kuhakikisha kwamba huyo mfanyabiashara aliyetekwa iweze kujulikana ni upande gani hasa amemteka, aidha ni Tanzania au ni ndani ya nchi ya Kenya, kwani utekaji sio jambo zuri. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.